Nampenda Umudi simuachi.
Mimi naomba uniambie. Maana mimi sijaelewa kabisa. Ile siku ile wewe kugairisha kuua kuna kitu gani?
Kaka, wewe ndugu yangu na wewe ndio mabaki kwa familia yangu, kwa sababu wazazi wote washafariki. Sidhani kama itakuwa ni busara mimi kukuficha tatizo yote linalonikabili mimi, wewe unafaa kujua. Kiukweli kabisa, sababu wewe nilipelekea mimi kuvunja ndoa siku ile. Niligundua mwanamke si mwaminifu kwangu, ana mwanamume mwingine.
Yaani ni mwanamke ni mjinga sana. Tena ni mwanamke ni mpumbavu. Ambaye hana akili. Sasa nisikilize vizuri. Yule mwanamke hakufai. Tena kaa naye mbali kabisa. Sijui umenielewa?
Kaka, kukaa naye mbali mimi siwezi. Sina ujanja huo. Hadi mapenzi. Unapozungumzia mapenzi unazungumzia moyo. Mimi sina uwezo wa kujikwamua kwa yule mwanamke. Mimi ni moyo na yeye ndio mapigo. Sina uwezo wa kuchomoka kwake. Hapa ninapoongea na wewe, nimetoka kuongea na yule jamaa ambaye anatembea naye, ambaye anampa jeuri ya kunisaliti mimi.
Unasema?
Ndio.
Una maana
Lakini yule jamaa anadharau sana.
ndio unataka kusema kwamba wewe unamfahamu huyo jamaa?
Ndio, nimeonyesha, yaani nilitumia video kabisa ya mtu ambaye ananisaliti na mke wangu, na mke wangu.
Yaani ile sio Mudi ndio huyo. Kweli ndio huyo? Kakanyaga. Sasa nakwambia vipi kakanyaga? Nisikize mimi kakanyaga. Yaani nakwambia vipi? Yule atakuwa siku kukupiga wewe magoti. Sio unielewa? Asa tulia. Kwa unachanganya, subiri, subiri. Dakika moja. Oya. Oya. Njoo. Njoo. Nimesema njoo. Wewe ndio Mudi.
Ndio mimi hapa.
Sasa nisikize kwa makini sawa? Nimekuja kukuonya. Yule mwanamke ambaye atembea nayo mimi ni shemeji yangu. Sasa kaa naye mbali. Kabisa kabisa kaa naye mbali.
Lakini mbona mimi sitembei na mwanamke yoyote?
Sasa nisikilize vizuri. Usije unakuja kumdanganya naye na hivi ile visirisiri vyako sawa bwana? Si unaelewa? Yule mwanamke ambaye atembea nayo mimi ni shemeji yangu ambaye ni mke wa ndugu wangu. Wewe. Dogo. Wewe dogo. Kwa makini. Maisha. Toka hapo. Time.
Jamani!
Hatari.
Wewe?
Balaa.
Vipi mwanangu?
Kawaida bwana.
Sana. Bwana mwanangu, unajua mazingira leo mwanangu mimi nimeyapenda.
Ya mazingira fulani hivi. Uwiano yani yanatulia.
Ah, unajua.
Ya.
Sasa ndugu yangu. Kuita hapa bwana, kuna jambo kidogo. Na mshikaji wangu mmoja anaitwa Alex. Rafiki yangu pia naye faida kama ulivyokuwa wewe. Japokuwa wewe umezidi. Huyu jamaa anajua kama mimi naye tuna ushikaji mkubwa tu. Anafahamu. Kwa amenitumia mimi nije kukwambia. Kanipa malalamiko kidogo. Na malalamiko ambayo kanipa kuhusu wewe. Amesikia unatembea na mke wake. Zawadi. Yaani mke huyo anaitwa Jeni. Sinzia sana. Hataki matatizo. Hataki matatizo na wewe. Hataki matatizo na familia yako. Anataka tuishi kwa amani na upendo kama ilivyokuwa. Kwa amekuja kuniomba kwamba uachane na Jeni. Uachane naye kabisa.
Mapesa. Ngoja nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Kwanza nimeshukuru sana ile kunifata na kuniambia. Hii inaonyesha ni jinsi gani unavyonikubali na kunithamini pia. Lakini kitu ambacho unakizungumzia wewe Mapesa, unazungumzia mapenzi, unazungumzia hisia. Katika vitu ambavyo sitokuja kuruhusu kuvikosa, basi ni kumkosa Jeni. Nampenda sana Jeni. Na laiti ungejua ni vitu gani ambavyo Jeni ananipa mimi, basi usingenishauri Mapesa nimwache mimi Jeni. Tafadhali, hebu tujaribu kuzungumza vitu vingine vyovyote, lakini sio kuachana na Jeni.
La, Umudi, hebu sikiliza mshikaji wangu, au sio? Kitu ambacho unazungumza kiko sahihi kabisa. Sawa? Kiko sahihi sana. Lakini unakuwa unakosea kwa sababu gani? Mimi tayari nishapata malalamiko kwako. Na tayari huyo Jeni ambaye unamsema wewe tayari ipo kwenye mikono ya mtu. Mikono ya Alex. Alex anataka kumuoa huyo binti na tayari kashamtolea mali. Na ndio maana anakuwa na nguvu ya kukupa wewe.
Lakini Mapesa, mimi naona ni kwamba labda tubadilishe tu mada, kwa sababu Jeni ndo mtu pekee ambaye ananifanya mimi nakuwa na furaha anytime. Lakini Jeni ndo mtu ambaye anajaribu kunitoa stress. Siwezi kumwacha Jeni Mapesa. Yaani siwezi. Nikushauri kitu kimoja Jeni. Sawa Mapesa. Sijui nimfananishe na kitu gani Jeni. Sio kama napinga ushauri wako kwangu. Sio kama nakataa. Niko, yani tuko pamoja, lakini shida ni kwamba naanzaje kumwacha Jeni? Yaani ndio hapo tu ambapo mimi nashindwa. Otherwise labda niwe nimekufa sasa. Hivyo hivyo.
Sawa, ila mimi nimekuja kuletea ujumbe kama mshikaji wangu, naamini alichokiongea Alex kiko sahihi, lakini pia chako pia kiko sahihi, lakini cha Alex kiko sahihi zaidi kwa sababu yule tayari ni mpenzi wake mtarajiwa, mke wake mtarajiwa, tayari mtu ambaye kashamtolea mahari. Kwa hiyo ana nguvu zaidi kuliko wewe. Sawa sawa. Ndio hivyo.
Okay, poa. Wacha nijaribu kufikiria. Huenda nikapata majibu sahihi, lakini kama nitafeli kupata majibu sahihi, basi hebu tuache hili swali liendelee.
Naona kuna mshikaji anipigia simu hapa nikamcheki.
Ni sawa. Basi haina shida. Kama vipi baadaye.
Ili ubaki salama.
Ndio unaondoka? Sasa umevaaje? Hebu
Jezi haraka nazo bana.
Asante.
mimi mwenyewe umesahau ndani.
Sasa sijui ningewasiliana nao vipi hao jamaa. Hebu saidia simu mara moja. Ndio maana nasema haraka haraka nayo haina baraka. Nangu anaondoka bila simu, ningewasiliana nao vipi hao jamaa sasa?
Mimi nashukuru mpenzi wangu.
Safari njema.
Basi ubaki salama. Mwanangu, mimi nimekuitia kitu kimoja. Mimi naamini nimeharibu programu zangu nyingi sana. Ila kuna jambo zito sana ambalo natamani share. Nimeangalia washikaji zangu wote, nimeamini wewe ndo na kifua, unaweza kunisaidia. Unajua shemeji yako ameshanisaiti mara nyingi sana. Nikahisi kwamba kuna muda ameacha, lakini kumbe aliweka tu kituo na sasa ameendelea. Nimemwaga kwamba mimi nasafiri, lakini sio lengo langu. Sio lengo langu kabisa. Na ndio maana nikakupigia simu kuzungumza na wewe. Lengo langu ni moja tu. Mimi naamini una kifua. Na ndio maana katika washikaji zangu wote nikakuteua wewe ndio unisaidie katika hili. Target yangu mimi ni kuwakamata mkononi mwangu. Ndio lengo langu. Nimemwaga na safiri na kwa akili zao. Mimi naamini kwa vyovyote ujinga wao wataenda kufanyia mpaka nyumbani kwangu. Na kwa kitendo hicho lazima nitawakamata. Nachokuomba unisaidie. Utoke na mimi sasa hivi hapa, twende nyumbani kwangu.
Siku
Sasa hivi sio usiku huu. Sasa hivi tunavyoongea. Lengo langu ni moja, kwenda kuangalia kweli yule mwanamke yupo au hayupo. Kama yupo basi najua, kama hayupo basi najua nafanya kitu gani.
lakini kwa nini shemeji yangu usiachane naye? Kwa sababu ni mwanamke ambaye anakuumiza makusudi. Ila sawa, haya mapenzi msiongee sana.
Ni kweli usemalo, ila si tu kwamba nampenda Jeni, ila siwezi kuishi bila Jeni, na hilo ndio tatizo langu.
Okay, sawa, kwa sababu ni mapenzi, mimi ni mapenzi na wewe mwanamke wa faida.
Unaona mwanangu, mwanamke hayupo. Jamaa sasa atakuwa kule mwanaume wake.
Sasa utafanyaje ndugu yangu?
Naomba unisaidie kitu kimoja bwana. Unajua mwanangu, najua jambo linalokwenda kulifanya ni jambo zito, ila nakuomba unisaidie. Mimi nachokiamini, jinga lazima atakuja hapa. Siku zote kunguru hafugiki. Ila mimi nachokiamini, lazima atakuja hapa. Mimi nachokuomba unifungie kwa nje. Sawa mzee.
Ndugu yangu na moyo mgumu sana.
Ndugu yangu, naamini ni maamuzi mazito sana ambayo mimi nayafanya, ambayo sidhani kama kuna mtu yeyote au mwanaume yeyote dunia na karne ya sasa hivi ambaye anaweza kufanya maamuzi kama haya kwangu. Lakini kila mmoja ana chaguo la maamuzi yake. Kila mmoja na njia zake anazopita.
Mimi sikutafuta mwanamke wa kuishi naye, nitafuta mwanamke ambaye mimi siwezi kuishi bila yeye. Na hichi ndio kinachoniumiza mimi. Ndugu yangu, naomba unisaidie tu hilo jambo.
Sawa.
Kawaida.
Ila mwanangu, maajabu sana. Nini na kwa hivi ndugu yangu? Mwambie tangu mwanzo. Oe. Fresh shaba. Ah. Poa.
Ah, Jen.
Abe.
Niache bwana niende nyumbani.
Kwanza mtu mwenyewe hayupo, amesafiri. Alafu niache uondoke nyumbani. Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Ah, sio vizuri bwana.
Mbona unaogopa?
Hapana, sina wasiwasi lakini si unajua usiku.
Mtu mwenyewe hayupo kasafiri, alafu nakushangaa unaogopa ogopa. Leo hamna kuondoka nyumbani. Tunabaki wote mpaka kesho. Kwa hiyo
Ah.
sasa
Ah, naona.
Sasa umechomekea nini na wewe?
Mambo ya Tanga. Utaniua mimi mtoto.